Jamaa amevaa t-shirt ya blue pale, mnene yule, njoo bwana, ule mwenye t-shirt ya blue.
Sema Yesu fichua.
Yesu Mishua.
Ongeza makofi mengi na vigelegele kwa Yesu.
Hebu ngoja, huyo aliyekaa hapo ni mko naye? Huyo mwenye t-shirt kama ina nyeupe pale, njano, mko naye?
Tuko naye.
Hebu njoo naye.
Yes. Chapa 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 chapa.
Ongeza na vigelegele kwa Yesu.
Chapa makofi mengi na vigelegele kwa Yesu.
Yes!
Changamka kidogo.
Tikisa jirani, mwambie jirani, kaa tayari, kaa tayari.
Unaitwa nani bwana?
Erasto.
Eh?
Erasto.
Erasto, una miaka mingapi?
38.
38. Huyu ni mke wako?
Hapana.
Huyu ni nani?
Huyu ni mfanyakazi wa kakangu.
Ni mfanyakazi wa nyumbani.
Msichana wa kazi wa nyumbani.
Wewe una miaka mingapi?
38.
Miaka 38. Kuna muhuri wa kifo kama vile yule tumemwona na wewe wamekupiga, wanataka kukuondoa kwa muda mfupi sana. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Kuna wakati unapoteza kama fahamu, unazimia.
Ndio. Ndio.
Imekuanza lini?
Kama miaka 3.
Miaka 3. Sasa hivi ni hatari sana. Hebu njoo hapo. Wewe unaitwa nani?
Sofia Bakari Omari.
Sofia.
Ndio.
Sofia, huku ni unafanya kazi, sio?
Ndio.
Hebu niambie, kwenye hili tukio hili la huyu jamaa kupoteza fahamu, anatakiwa kuondolewa siku sio nyingi. Nani anafanya hili tukio?
Rafiki yangu.
Rafiki yako ni nani?
Ndio. Wa shuleni.
Shuleni.
Ndio.
Huyo ndiye aliyekuingiza kwenye uchawi?
Ndio.
Amekuingiza wewe, sio?
Ndio.
Amekupa kazi gani?
Wa kuchimba makaburi.
Na kuua.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Sasa yeye amekupa oda au wewe mwenyewe unapaswa kutoa huyu mtu kafara?
Napaswa kumtoa huyu kafara.
Ili ufanyeje? Ukishamtoa kafara iweje?
Nimuue.
Umue.
Ndio.
Sasa
Yes.
unaweza kuona huyu jamaa yeye anaona asema amepata mke, lakini kumbe huyo ametumwa amtoe huyu nini? Kafara.
Yes.
Dunia ina mambo ya ajabu.
Kabisa kabisa.